Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba DiamondPlatnumz ameonekana na mwanamke mwingine akiwa naye katika kochi, lakini pia hatujajua ni kitu gani ambacho Diamond alikuwa anafanya, pengine itakuwa ni video mpya, lakini sasa tunaona kwa mapozi yale tunaona mpaka Juma anasema ngoja kwanza. Sasa hii video ikionyesha Diamond akiwa amemshikilia mwanamke huyo, tunaona watu wamekuja hapa katika upande wa comment kutokana na Diamond ameweza kumshika kimahaba mwanamke huyo, na inaonekana kabisa kwamba DiamondPlatnumz ameshindwa kuvumilia kabisa mpaka kama kuachia hiyo video. Sasa mmoja anasema wanashuti mziki kazi kazini, au sio? Mmoja kasema kwamba hakuna cha ngoja kwanza, nyimbo zimebuma na kiki zenyewe siku zinabuma, basi tafrani. Manake Diamond pengine anaweza kawa anafanya kiki kwa sababu tunajua anafanya mziki na amewaahidi mashabiki zake anataka kutrend kuanzia Julai mpaka Januari, au sio? Sasa huyu kwa mujibu wa shabiki huyu anasema kwamba kwa anachokifanya Diamond ni kama anafanya kiki na kiki zenyewe zinabuma. Haya, mmoja anasema kwamba tafuta hela biriani sio chakula cha Haya, mwingine anasema kwamba hapo Zuchu kila akilog in anaona kama followers wake wameshika mapanga. Yani anaona akilog in Insta anaona kama followers wake wameshika mapanga, kwa sababu ni kitu ambacho Zuchu huwa hapendi, na kuna wakati tunaona hata Zuchu aliye kusema kabisa kwamba hapendi kuona Diamond akiwa na mwanamke mwingine. Amekuwa na gubu sana. Mmoja akasema kwamba Zuchu akifika mbinguni pazima atapewa nafasi ya kupumzika kwenye kile kiti cha enzi. Maanake ni kitu ambacho kinamchanganya sana, mapenzi yanaonekana kumchanganya sana Zuchu. Aha, mmoja anasema kwamba sijui kwa nini naona miti imevaa yebo. Amesema sometimes sawa ni sanaa, lakini sisi wengine hasa sisi watetezi wa haki za binadamu tunaona hiyo it's like sio vizuri. Haya, amesema someone typing and deleting. Kama kuna mtu inaonekana ana type pia na delete. Huyu si mwingine bali ni Zuchu. Maanake Diamond anaonekana kumpiga matukio Zuchu. Hatujui ni kwa nini Diamond anafanya hivi, kwa sababu kwa vitu ambavyo Diamond tunamfahamu ni mtu wa matukio mengi sana. Tunakumbuka hata Zari mwenyewe aliwahi kunyoosha mikono kwa sababu ya matukio ambayo kutana nayo alishindwa kuvumilia, kwa sababu aliona kabisa kwamba Simba DiamondPlatnumz kwa kweli ameshindikana. Yani ameshindikana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba bado ana utoto mwingi. Bado ana utoto mwingi na huo utoto bado haujamtoka. Kwa hiyo kwa vitu anavyovifanya kiufupi tu ni kwamba viliweza kumfanya mpaka Zari akaweza kukimbia. Sasa Zuchu sasa hivi ameweza kupiga tukio lingine zito sana, kwa sababu na Diamond kufanya vile, na wengi wanafahamu kabisa kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu, na Zuchu anafahamu kabisa kwamba Diamond anamkubali sana, lakini Diamond anafanya kile kitu ambacho kinamfanya Zuchu ajisikie vibaya. Haya, mmoja anasema kwamba hivi basi hata siku hizo wameenda wapi? Kwa kweli mimi nakataa kwamba hawa video vixen huwa hawadinywi. Sasa kwa mazingira haya haya na achaje kutupia. Ila wake au mademo wa wasanii wanahitajika kuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana. Kwamba kiukweli hawa ma video vixen kwa mazingira haya hawawezi kuachwa salama. Kwa hiyo wale mademo wa wasanii au wake wa wasanii basi wana uvumilivu, wanabidi wawe na uvumilivu sana. Nasema Zuchu anywe Flagyl 400 mg TDS 7 tumbo litaacha kumsupport. Manake akinywa Flagyl tumbo pengine likaacha. Nasema Zuchu alisema kimoyomoyo kuwa bebi wangu hapendi makalio, anapenda kifua. Au sio? Haya, mimi nasema unataka kumuua Zuhura sasa na pressure, kesho atakuja kukata mauno hadharani. Na mimi nasema ndio maana Amina Wakiba kamshinda da Zuchu typing and deleting. Juma wewe hapana, kama hujui sio unakimbia. Amina Alikiba aliweka mkono juu na Zari. Ehe, mmoja anasema kwamba ndio maana wiki yote jua kali sana, mvua zimegoma. Manake jua wiki yote hii mvua zimegoma, au sio? Anasema kudeti na msanii bora ukakaa single tu. Mmoja sema niwe kazi ya dai ngumu sana, hata mimi ninge Au anyway, mwingine sema brother kweli Zuchu maskini, ila roho ngumu naona ya chuma, sorry sister, lakini ni job, wewe vumilia tu, maanake shabiki wana mashabiki anampa pole Zuchu kwamba hii ni kazi. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe.